Tukio la ajabu latokea Arusha muda huu mara baada ya vurugu kutokea. Inasadikika kwamba kuna watu wawili wamefariki dunia katika jiji la Arusha, huku mmoja akisadikika kwamba alikuwa anafanya kazi katika shamba ambalo ndipo umauti umeweza kumkuta. Chanzo cha kifo kinasadikika kwamba ni kipigo ambacho alipewa kutoka kwenye ofisi na baadhi ya viongozi. Na hapa mashuhuda wa tukio hilo wanazungumza namna ambavyo imetokea, huku wananchi wenye hasira kali wakichoma pikipiki mbili ambazo zinasadikika kwamba ndizo zilizohusika katika mauaji hayo. Mimi ni Ezekia Mteri kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Kwa jina langu mimi naitwa Rashidi Melkior Kimario, natokea mtaa Kanisani. Kilichotokea ni mauaji. Mauaji yenyewe ndio haya ambao ndio msaidizi wa mwenyekiti ambao ni Matias, kumpiga mtu asiokuwa na hatia na kumpotezea mtu uhai wake bila sababu yoyote. Mimi kwa kitu nilichokisikia kwamba anahusika, walipokuwa wanasema wao kama wao kwamba amehusika kwa kesi za nanili, sijui wameiba sukru. Ofisi inatakiwa basi, bora tusiwe na ofisi wala tusiwe na mwenyekiti. Martin ndo amekuja kumkamata yeye mwenyewe. Matias ambaye ni msaidizi wa mwenyekiti ndo amekuja kumkamata yeye mwenyewe, na watu wameona, barabara nzima watu wameona, na alikuwa anampiga baba. Martin ni msaidizi wa mwenyekiti, na panga alikuwa anampiga mabapa.
Amemchukua na panga.
Naitwa Muhusini Ramadhani Juma, katibu mwenezi wa CCM wa kata ya Sokoni. Mimi leo nimepita hapa mida ya saa 8 nikaona kama kuna watu ndani hapa, sikuelewa kinachoendelea, nilijua watu wanahudumiwa, lakini nimefika sokoni mida hii hapa nimepigiwa simu kama kuna mtu kauawa ndani ya ofisi ya serikali ya mtaa. Ni mtu ameuawa ndani ya serikali ya mtaa. Sasa shida mimi sifahamu. Kuna mtu anajiita mwenyekiti wa kamati ya ulinzi anaitwa Mati.
Mimi naitwa Kelvin Marandu. Ni mkazi wa Sokoni, mtaa Madukani. Tulikuwa tumekaa kijiweni, kuna mshikaji mmoja akapita akasema mbona kama vile ndugu yenu anapigwa kule juu na hatuzani kama atakuwa ni mzima. Ndio tukapanda hapa, kupanda kila tunavyozidi kupanda tunakuta watu wamejaa barabarani wakielekea huku. Ndio hivyo kama tulivyokuja tumekuta kilichotokea hapo. Na ni huyo aliouawa ni brother mtaani ambaye anafanya shughuli zake za kubeba tofali na kubeba mchanga. Tumefika hapa tumekuta hamna mhusika wa hiyo ofisi wala huyo kamanda sungusungu, tumekuta watu wote wamejaa hapa, yani wahusika wa ofisi wote wamekimbia. Baada ya dakika 5 ndo askari wakafika, wakaja wakachukua mwili hapo. Sijajua wenyewe walifikiria nini, au labda huyo mtu alienda kutoa ripoti kwamba yeye aje kukamatwa, wameona labda ni mwizi, labda na wamempiga kwenye mahojiano labda.
Kwa jina naitwa Emmanuel, natokea mtaa huu wa Yesu hapa, kanisa la Paloti. Kilichotokea hapa ni mtu amepigwa mpaka amekufa, mlinzi wa hili shamba la kanisa hapa. Amepigwa mpaka kafa. Kuna mwingine amepigwa pale Paloti kabisa, kanisa lile kubwa, kapigwa amekufa pale ofisi wa mwenyekiti. Kwa hiyo sasa sijajua yule walompiga hawajakamatwa wala hawajulikani walipo.
Okay, waliompiga ni nani na sababu inatajwa kuwa ni nini?
Shida ni nini?
Kwa nilipokuja hapa nimeambiwa walompiga ni sungusungu. Alafu shida nasikia sijui aliiba, sijui aliiba skrubu, sijui skrubu 7,000. Sasa sijajua ni kweli au ni maneno tu ya watu ambao tunazungumza.
Na babu huyu anayelinda hapa ni nini
Huyu babu analinda hili shamba la mahindi hapa.
kilichopelekea?
Kilichopelekea akapigwa itakuwa alikuwa anashirikiana na yule mwingine kule barabarani.
Kufanya
Lakini sijajua sasa, maana ni maneno ya watu. Kwa wengine walisema alikuwa na skrubu. Sasa sijajua na huyu mzee alikuwepo au ni ile tu kumpiga mtu amemuua alafu hao wanakimbia. Leo ni watu wawili wamefariki hapa kwa huu mtaa kwa kupigwa. Huyu kapigwa amekufa na yule kapigwa amekufa, sasa hivi yuko mochwari amepelekwa hospitalini.
na huyu mwingine
Huyu mwingine bado hajapelekwa hospitalini, bado yuko hapa kwenye mjengo.
sasa, huyu alipigiwa wapi?
Sijajua sasa alipopigiwa, inakuwa labda amepigwa alafu akaja akatupiwa kwenye ile mjengo hapa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.